Mtazamaji, leo ndiyo siku ya mwisho ya kampeni katika eneo bunge la Kiambaa. UDA na Jubilee zinakabana koo katika uuzaji sera zao kwa sasa kwa wanasiasa. Na moja kwa moja wenzangu na Mukana Samuel yupo Kiambaa kufuatilia maandalizi yapo vipi. Na Mukana Samuel, kama unanipata vizuri, kazi kwako.
Ya Karuri. Na hapa ndipo matangazo rasmi yatatangazwa yule atakayeshinda kura za hapa katika eneo ama eneo bunge hili la Kiambaa. Kumbuka kwamba hiyo jana kampeni zilifungwa rasmi, na kwa sasa nipo naye msimamizi wa uchaguzi katika eneo hili la Kiambaa ambaye ni kamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, Bwana Peter Muigai. Karibu Bwana Peter Muigai kwa Switch TV. Kama IEBC mmejipanga aje kwa kura zilizokujia siku ya Alhamisi?
Asante sana. Sisi kama IEBC ndio tunatamatisha mipango ya kupigisha kura tarehe 15. Siku moja tu ndio imebaki na ni kama tunamalizia. Tuko na strategic materials zote ambazo zinahitajika. Ile kitu tu imebaki inafika kesho ni ballot papers, na ni kwa kukusudi hazifikagi mapema kwa sababu hiyo ni kitu ambacho ni cha muhimu kabisa katika hii upigaji kura. Tushatayarisha watu wale ambao watakuwa wakisimamia hizi kura katika mashule na zile vieneo, mahali pale watu watakuwa wakipigia kura, mashule zetu, makamp zetu, na pia kuna kwingine tutaweka tents kwa sababu hatuna structures, na tumejitayarisha kabisa.
Hivi majuzi tumeona vurugu siku ya Jumapili. Kama Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka, sijui mna mipango ipi na watu wa usalama walio salama katika eneo hili la Kiambaa?
Tumekuwa na mikutano kadhaa na watu wa walinda salama, ndio askari wetu. Tumekuwa na komanda na tumepanga mikakati ambayo itatumika ili kuhakikisha kwamba kura zitapigwa kwa njia ya amani. Na tunajua tu kuna watu ambao tu wanaharibu environment ya kupigia kura na ni kwa sababu ya mambo yao binafsi, lakini nataka kuwaambia kwamba sio vizuri, waache watu wa Kiambaa wajiamulie kwa njia ya amani, kwa sababu kura sio kila kitu katika maisha hii. Huyo ni mtu anajitafutia kazi yake, na sio vizuri kufanya watu wachukiane kwa sababu wewe unataka kazi. Sasa mimi nawaambia wafanye kampeni, although kampeni zimeisha sasa, lakini waambie wapiga kura wao wapige kura kwa amani. Sisi kama IEBC tuko na mikakati yote ambayo inatakikana kuhakikisha yule mtu atapigiwa kura na watu wengi ndiye atakuwa mbunge wa Kiambaa. Mipango ni mingi na hakuna mtu ambaye anaweza penetrate zile mikakati tumeweka ili kuharibu kura. Na tuko na serikali nyuma yetu na wamesema kwamba watapatiana usalama wa kutosha. Kwa hivyo sisi tuko tayari.
Nikatie kidogo bwana msimamizi wa kura, ningependa kwa kidogo tu nitembeze kujua mambo ama jinsi ambavyo hivi vifaa vitatumika kutupigia kura siku ya Alhamisi.
Asante. Hapa tuko na yale masanduku ambayo ni transparent. Haya masanduku ndio itatumika kucast ballot, kuweka kura ndani. Itafungwa na tuko na seals. Sasa hizo ni vitu zile zote zitatumika. Kuna mihuri ambayo iko kwa sheria, kuna mabahasha ambayo ni tamper proof, ile itatumika kubebea matokeo baada ya kuhesabu kura pale kwa stations za kuhesabia kura. Tukienda pale tuko na mitungi ya gas iko pale, sorry, tuko na mitungi ambayo itatupatia emergency lighting. Tunajua shule zetu zingine hazina stima, kwa hivyo itakapofika tu saa 12 kamili, mataa yataakishwa kuhakikisha kwamba kutakuwa na mwangaza wa kutosha ili agents wote na watu wale watakuwa wakihesabu kura wawe na mwangaza wa kutosha, ndio hiyo shughuli iendelee vizuri. Hapa Tuko na mitungi ambayo tunatumia ili kuzuia wananchi wasipatwe na hii ugonjwa ya corona. Hizi ni protocols ambazo tunatumia. Tutakuwa na maji katika kila station na sabuni na sanitizers. Na pia hatutakubalia mtu yeyote ambaye hatakuwa amevaa mask kuingia katika kituo cha kupigia kura. Tuko na makarani specifically ambao wametrainiwa ama wamefundishwa vile ya kuhandle mambo ambayo inahusiana hii ugonjwa ya COVID-19. Nafikiri sisi tuko tayari na material sasa ndizo zinamaliziwa tu kupakiwa, na wanapack na wanahakikisha kwamba kila kitu ambacho kitahitajika kimewekwa kwa hiyo sanduku, ili wakifika pale polling station shughuli ianze vizuri saa 12 na iishe saa 11 jioni. Asante sana.
Mwasiwa, hayo ni maoni ama huyo ndi msimamizi wa uchaguzi huu wa Kiambaa, na hiyo Alhamisi tutajua mbivu na mbichi kwa kwamba uchaguzi huu umeleta pamoja waniaji sita, lakini wale wanaopewa kipaumbele ni yule wa chama cha UDA na yule wa chama cha Jubilee. UDA anaitwa kwa jina la John Njuguna Wanjiku na yule wa chama cha Jubilee Kariri Njama. Kwako studio hadi leo.
Naam, asante sana mwenzangu Namukana Samuel akiwa eneo bunge la Kiambaa. Tutakuwa tunafuatilia uchaguzi huo kwa karibu sana na kukuletea yanayojiri mtazamaji. Lakini kufikia sasa niruhusu nichukue pumziko fupi, nitakuwa narejea na taarifa zaidi muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali.